Maafisa wa polisi wamekuja juu na kutetea mamlaka ya Inspekta Jenerali wa Polisi katika kusajili wa makurutu nchini baada ya Tume ya Kitaifa ya Huduma za Polisi NPSC kumpokonya nguvu inayopiga msasa kanuni za uajiri na uteuzi. Mabadiliko haya yanajiri baada ya miaka na mikaka ya visa vya ufisadi katika uajiri wa polisi. Laban Shaban sasa anaarifu.
Katika jumba la makongamano ya kimataifa jijini Nairobi, maafisa wa polisi waliohudhuria mkutano wa kutoa maoni kuhusu mswada wa kanuni za usajili wa makurutu wa mwaka 2025 walisikitishwa na marekebisho yaliyopendekezwa. Moja ya mabadiliko ni Inspekta Jenerali wa Polisi kupokonywa mamlaka ya kuajiri maafisa wa polisi kwa mujibu wa kanuni ya mwaka 2015.
Just delegate this job to the Inspector General, to delegate to these officers. They know exactly the kind of person they will work.
So it will not be delegating, but it will actually be doing as per its mandate.
Allow the iron to sharpen the iron.
Katika kanuni mpya inayopendekezwa, kamati ya kiufundi ya usajili wa maafisa wa polisi inahusisha maafisa sita walioteuliwa na tume ya NPSC, mkuu wa mipango, huduma ya kisheria, tehama, utawala, usajili ambaye pia ni katibu na mwingine yeyote tume itaamua anafaa. Kutoka huduma ya polisi, maafisa wanne ni sehemu ya kamati: afisa msimamizi wa wafanyakazi na wakuu wa vyuo vya huduma ya polisi, huduma ya polisi wa utawala na kitengo maalum cha polisi maarufu GSU.
So the technical committee, the composition should be especially police officers who are in that profession, who feel the heat.
Katika kanuni ya mwaka 2015, Inspekta Jenerali wa Polisi alikuwa na mamlaka yakiwemo kushirikisha shughuli za usajili, kusimamia shughuli za usajili na kuidhinisha mipango na muda wa usajili. Sheria hiyo ilimpa mkuu wa polisi udhibiti wa usajili huku tume ikiwa na jukumu la uangalizi. Rasimu mpya inapunguza majukumu ya uajiri yaliyokuwa yakikabidhiwa kwa Inspekta Jenerali wa Polisi. Majukumu zaidi ya uajiri sasa yako mikononi mwa Tume ya Huduma ya Polisi wa Kitaifa.
Nini hii commission imeona IG for that matter amefanya makosa mpaka hata nyinyi mmesema muingie ndani mrekebishe makosa ya nani?
Tume ya Kitaifa ya Polisi inasisitiza usajili kidijitali wa makurutu licha ya changamoto za kimitandao katika maeneo yaliyotengwa na ukosefu wa imani kutoka kwa umma kuhusu mchakato mzima. Laban Shaban, NTV, Nairobi.